Hakika hii ni Data Sports, no bla bla. Asante kwa kuendelea kuichagua Data Sports, kwa maana sisi hatuna bla bla, ni tunazungumza kisports sports zaidi. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Yeah.
Wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, uko vizuri?
Naam. Mimi niko vizuri bwana, mshukuru aliyetumba.
Sawa bwana, kumekuwa na uelewa niseme tofauti tofauti, mambo yamekuwa tofauti tofauti.
Yeah. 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 Yepi tena? Yanahusu nini?
Kubwa zaidi ni pesa za CAF, mzee wangu, hizi pesa ambazo zinatolewa katika mashindano makubwa barani Afrika, yaani ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho.
Yeah. Aha, okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna mtee, kuna fedha ambazo zinawekwa na shirikisho la soka Afrika ukifikia hatua fulani, sio hatua fulani, ukifikia makundi, robo fainali, nusu fainali na hata fainali yenyewe.
Mm. Mm. Yeah. Ndio. Yeah. Fainali na ubingwa.
Yes.
Yeah.
Uelewa tofauti kwa maana hii, kuna wanaodhani ya kwamba hizi pesa ukifika robo fainali au ukifika makundi, labda makundi kuna 10,000, unaandika pembeni 10,000.
Yes. Ndio. 10,000. Aha.
Ukifika robo fainali kuna 20,000, unaandika pembeni 20,000, na ile ya makundi inakuwa 30,000 hiyo.
Aha. Eh.
Ukifika nusu fainali labda kuna 30,000 na huku nyuma na 30, 60,000.
Du.
Kwa hiyo mwisho wa siku umeishia sasa nusu fainali, ndio umetolewa labda nusu fainali, unakabidhiwa shilingi 60,000.
Yeah. Mm. Sorry. Yeah. Mm.
Lakini wapo wanaoamini ya kwamba ukifika robo fainali kuna 10,000, ukifika nusu fainali kuna 20,000, na robo labda sijui kuna ngapi, lakini wanaamini ukifika nusu kama kuna 20,000 unapewa ile 20,000 na nusu fainali.
Yeah. Mm.
Zile za nyuma ni viwango kwamba ukifika hapo utapata hiki, ukifika hapo utapata hiki.
Mm.
Uelewa umekuwa tofauti tofauti, mzee wa data.
Aha.
Hebu weka mambo sawa, hili limekaaje na kipi sahihi?
No. Ah, iko wazi.
Ndio.
Sio swala la mimi au wewe, ni CAF wenyewe, shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwa kushirikiana na wadau wake, washirika wenza kibiashara.
Ni
Unajua soka ni biashara eh?
ndio. Yes.
Aha, sasa kwa unao washirika wake wadhamini kwa ujumla, ni kwamba kama ulivyo umeeleza vizuri tu, ila sasa ufafanuzi ndio tutoe kama ifuatavyo.
Yes.
Wao ni kwamba zile wanaita money prize, zawadi ya fedha huwa unaipata kulingana na ulipofikia, si ndio?
Ndio.
Katika mchakato ule, maana unaanza huku kwenye preliminaries, huku kwenye hatua za awali hamna kitu, ila ukishafika hatua ya makundi, ukiingia tu makundi, kuna hela yake pale unaipata, inakaa pale inakusubiri wewe utaperform vipi sasa katika hatua ya makundi.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Maana kwenye makundi kunakuwa na timu nne nne, makundi kombe la shirikisho, makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kwenye nafasi yako kwenye kundi ndiyo itakayoamua wewe utakuja kupata shilingi ngapi mwisho wa siku au fedha kiasi gani.
Ndio.
Inaweza ikatokea wewe umeishia makundi halafu umemaliza katika nafasi moja kati ya mbili za mkiani, yani wa mkiani kabisa au wa pili kutoka mkiani, ambaye haendi kwenye hatua inayofuata ambayo tunaita robo finali. Inaweza kuwa ukienda zile top 2, yani timu mbili za juu katika makundi katika kombe la shirikisho, ina maana zile ndo zimequalify, zimefuzu kwa hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Mbili za juu katika kundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, hizo zitakuwa zimefuzu robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ukimaliza katika zile mbili za mkiani, maana yake wanaposema kwamba ukifika hatua ya makundi unapata kiasi kadhaa, basi sasa ukishamaliza, yani michuano imeshafanyika imekamilika, wewe utakachokipata ndio kile cha kuishia hatua ya makundi.
Ndio.
Umeshanielewa?
Okay.
Ikitokea sasa wewe umefuzu kwa hatua inayofuata, maana yake wewe dau lako sio la hatua ya makundi. Hapana, makundi hazikuhusu kwa sababu wewe hujaishia hatua ya makundi. Hapa msisitizo, ulipoishia ndipo patakapoamua wewe upate kiasi gani, sio ulikopita zijumlishwe mpaka ulipoishia.
Ndio. Yes.
Hapana.
Hiyo hakuna hiyo.
Ndio maana unaona kwa mfano zilizofuzu kwa hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika, kwa hesabu kwenye udhamini ule inaonyesha mpaka 2022 ukifuzu robo finali kombe la shirikisho kuna dola 350,000, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ukifika robo finali. Maana yake sasa wale ambao waliishia makundi, kwa mfano kwenye kundi la Yanga tunazungumzia kulikuwa na nani? Kulikuwa na TP Mazembe na Real Bamako, zile zimemaliza mkiani, zinapata mgao wao wa kuishia makundi, tumemaliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zilizofuzu robo finali hapa tunazungumzia Yanga ya Tanzania, US Monastir ya Tunisia.
Yanga pamoja. Yes. Ndio.
Zenyewe sasa mgao wake ni wa hatua ya robo finali, lakini hawataupata mpaka baada mechi za robo finali kuchezwa. Zikishachezwa tutajua sasa huyu klabu hii Imeishia robo fainali au imeishia hatua inayofuata.
Ndio.
Zilizoishia robo fainali manake mgao wake utakuwa wa robo fainali.
Wa robo fainali wa makundi.
Hauhusishi wa makundi kwa sababu wao sio wa hadhi ya makundi tupu.
Ndio.
Wao wameshapanda juu kutoka daraja la makundi, kinaendana na yes ulichopanda, si ndio?
Na ndio maana kila unapopanda kiwango pia kinaongezeka. So dakta. Ndio.
Kwa mfano baada ya mechi za robo fainali kuchezwa, zipo ambazo zimeondoka sasa kutoka kwenye robo fainali, sio za daraja la robo fainali.
Ndio. Ndio.
Malipo yao sio ya robo fainali, malipo yao ni ya nusu fainali, sababu zishafuzu hatua ya nusu fainali.
Ya nusu fainali. Nusu fainali. Ndio.
Hapa kwa mfano Yanga walicheza dhidi ya Rivers United.
Yes.
Kitendo cha Yanga kuifunga Rivers United, maanake Rivers United sasa level yake ni robo fainali ilipoishia. Kwa hiyo itapata malipo kulingana na hatua waliofikia ambayo ni robo fainali.
Ndio. Ya robo fainali. Hapewi yale ya makundi, hapana.
Ile sio level yake.
Kule ameshavuka.
Ile level ya Mazembe na Real Bamako, wao ndo watapata malipo ya hatua ya makundi.
Ndio. Ninakuelewa vizuri.
Rivers United wao watapata kuishia robo fainali. Kwa hiyo mwisho wa siku watapata malipo yao ya robo fainali, sio makundi, kwa sababu wao hawakuishia makundi.
Okay. Sawa.
Yanga hawatapata malipo ya robo fainali kwa sababu sio hadhi yao, sio level yao msimu huu. Wao washavuka, wao kwenye hatua ya nusu fainali ambayo kwa hesabu za kuonyesha mpaka 2022 tunazungumzia dola 450,000. Ukizibadilisha kwa mbadilishano wa fedha wa Benki Kuu wa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023, dola moja ni shilingi 2325 na senti 34.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni hesabu ni zile zile za 2022, dola 450,000, maana huenda wameongeza dola 450,000, 450,000 unazidisha mara 2325 na senti 34.
Ndio. So dakta.
Ukipiga hesabu vizuri hapo utapata shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 46 laki 4 na elfu 3.
Ndio.
Huu ndio mgao wa nusu fainali. Maana yake Yanga hawatahusika na mgao wa robo fainali kwa sababu wao hawakuishia robo fainali.
Ndio.
Hawatapata mgao wa makundi kwa sababu wao hawakuishia makundi. Na ndio maana unaona kadri unavyopiga hatua mbele fedha zinaongezeka. Zinaongezeka kwa sababu gani? Zinajumuisha kiwango kile cha hatua ya nyuma yake, lakini kuna zilizoongezeka kulingana na wewe umepiga hatua zaidi.
Hatua ya juu, yes.
Sasa usitake umepata za juu zaidi, sasa unaanza kuanza za chini.
Bwana, nimeona kwenye pita pita zangu kwenye mitandao kuna mtu akaorozesha, unaambiwa makundi elfu ngapi ya unaambiwa sijui.
Yeah. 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 Kwenye jukwaa lipi? Kwenye channel lipi?
Acha bwana mambo haya.
Kwenye Data Sports, sio?
Yes.
Na mimi nimemsoma, kuna mtu anaitwa nani?
Musa bwana Musa Stefano.
Stefano. Amefafanua vizuri.
Mbona amefafanua, ameweka mkeka.
Kwanza tunasikiliza kwanza, hata mimi nampongeza.
Bwana mimi nampongeza kwa.
Safi sana.
Yes, sababu amekuwa mfuatiliaji mzuri kweli kweli.
Mzuri sana tena wa Data Sports.
Yes, na yeye ni miongoni mwa wale wachache ambao wamefanya mpaka tumeamua yes, kumbe hili linatakiwa sasa litolewe ufafanuzi.
Yes.
Bwana Musa Stefano ni miongoni mwa watu ambao wamefanya, wamechangia, sisi tukae tutoe ufafanuzi.
Yeah. Wameichallenge vizuri. Naamini naelewa unachokisema kwa sababu amenichallenge mimi. Nimeona ameandika vizuri sana sana.
Yes. Ndio.
Lakini Bwana Musa Stefano na watazamaji wengine ambao hapa kidogo ilikuwa inawachanganya, ufafanuzi ndio ni kwamba klabu inapata haya hii wanaita prize money, malipo, zawadi kutoka kwa CAF na washirika wake kwa udhamini kulingana na pale walipoishia, sio walikopita.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Alikofikia. Yes.
Yani hapa ndo msisitizo. Yani kwa mfano hata darasani, mfano tu waseme ukifika darasa la pili, ukiishia darasa la pili kuna malipo haya, lakini kwenye mpango wetu wa elimu hamna kuishia darasa la pili.
Au tufanye kwenye mpango wa kazi labda.
Ukiishia darasa la nne, maana kuna mtihani pia, una malipo haya.
Ndio.
Ukiishia la saba kuna malipo haya.
La saba ndio. Ukishia form 2 na form 4
Ukiishia form 2 kuna malipo haya. Kidato cha nne kuna malipo haya. Ukiishia sasa, kama wewe umeishia hilo darasa la nne utapata, mfano tu, tusichanganye watazamaji wako.
ndio.
Haya yote tunasema ni mfano, hamna kitu kama hicho nchini, sio?
Ndio.
Ukiishia hilo darasa la nne, basi wewe wa darasa la nne utapata kinachokustahili darasa la nne. Ukiishia la saba utapata hayo malipo ya la saba. Sasa usianze kuwaza la nne kwa sababu wewe sio hadhi ya la nne, wewe sasa ushafika la saba.
Ndio.
Atakayefika form 2 kidato cha pili atapata kulingana na alipoishia kidato cha pili. Sasa usianze kupiga hesabu tena za darasa la saba kwa sababu ushafika kidato cha pili.
Lakini kuna mfano mwingine mzee wa data, hata kwenye hizi shule pia kuna zawadi, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu.
Ndio. Ndio. Yeah.
Wewe mshindi wa tatu.
Ehe. Yaani umeongea vizuri sana. Umeongea vizuri kwa sababu huwezi kuwa wa kwanza mpaka huo umepita kwa watatu na wa pili ndio unakuwa wa kwanza, si ndio?
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Yes. Hata katika ligi kuu Tanzania bara, labda tuhamishie kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kuna bingwa, kuna nafasi ya pili, kuna watatu, kuna wanne.
Ndio.
Msimu uliopita bingwa milioni 500, Ukichanganya na za title sponsorship inakuwa milioni 600.
Ndio.
Hapa tunamaanisha Yanga. Lakini kuna zawadi ilikwenda kwa mshindi wa pili ambaye ni Simba, kuna watatu, si ndio?
Simba
Kuna wanne.
na kustopisha. Kwa hiyo Yanga Afrika ule msimu uliopita ilitakiwa asidai na alizopata Simba.
Yes. Kwa maelezo ya Musa Stefano na wengine wanaochanganya ni kwamba apate, unajumlisha zile za bingwa alafu mshindi wa pili, maana huyu bingwa mpaka uwe mshindi wa pili kutokana na pointi zako unazipata, alafu za mshindi wa tatu zote uzipate, kwa sababu moto umepita huko katika uongozi wa ligi.
Yes. Anatakiwa asidai alopata mshindi wa tatu. Ndio. Mshindi wa pili. Ndio. Ndio.
Manake ukiwa wa kwanza, manake wewe kuanzia mkiani mpaka timu inayofuatia.
Kwa kama kuna zawadi huku kote unazitaka zote upate.
Hapana, haiko hivyo. Sasa hata kwenye kafu ukifika robo, ulipoishia pale ndo pata determine, pataonyesha wewe unapata kiasi fulani, sio ulikopita.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo tunazidi kufafanua hapa, sio kwamba wewe kama Yanga kwa mfano imefika nusu finali basi awe na malipo ya hatua ya makundi unaweka pembeni, malipo ya robo finali unaweka pembeni, malipo ya nusu finali
Ni robo finali, nusu finali. Hatari. Kafu ajipange hiyo.
haiko hivyo, haiko hivyo. Badala yake wale walioishia makundi wanapata makundi, shughuli imeisha. Walioishia robo watapata malipo kulingana na robo.
Watapata hela zao za robo ndio walikofikia
Wa robo hapati za makundi, anapata tu kiwango kile cha robo ambacho ni kikubwa kuliko kuishia makundi.
makundi. Yes.
Wa nusu finali hapati cha robo wala hapati cha makundi, kwa sababu yashapiga hatua zaidi.
Ndio.
Atapata cha nusu finali ambacho ni kikubwa kuliko cha robo na makundi. Imaanisha atapata kile cha nusu, atachukua cha robo, atachukua na cha makundi. Nadhani ameshaelewa.
Ndio.
The same, vivyo hivyo hufanyika pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba malipo atakayoyapata hayahusishi malipo ya makundi, hapana, kwa sababu yeye hakuishia makundi.
Makundi. Yes.
Atapata malipo kwa hatua ya robo fainali.
Robo finali.
Ila Wydad Casablanca na wengine waliofuzu hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa kwa maana ya Ahli, Mamelodi pamoja na Esperance de Tunis, wao hawatapata malipo ya robo fainali.
Ndio. Nusu finali.
Wao watapata malipo kulingana watakapoishia wakishacheza.
Yes.
Watakaoishia hiyo nusu watapata malipo ya nusu. Watakaoingia fainali watapata malipo ya fainali.
Watapata malipo ya finali.
Lakini atakayekuwa bingwa hatapata malipo ya fainali, atapata malipo ya bingwa ambao mpaka sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni dola milioni 2.5.
Ndio.
Tumeshaelewana?
Ndio.
Yes. Huu ndio ufafanuzi kuhusiana na mgawanyo wa fedha hizi kutoka CAF kadiri ya timu inavyoperform, inavyoonyesha kiwango chake na ilipoishia katika safari yake.
Ndio. Mimi niseme huna baya mzee wa data.
Shukran jazilan, kama hivyo.
Tumeelewa vizuri kweli kweli.
Nami nafurahi pia kama mmeelewa.
Ndio.
Yeah.
Hakika ni ufafanuzi mzuri sana, hata mimi nimepata kuelewa vizuri. Lakini pia ufafanuzi huu unakuja kwa hisani ya Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.